Kuna mifumo ya kiroho haiwezekani ikasapoti baraka zako kama haufanyiki baraka kwa watu wengine.
Certain spiritual systems cannot work with you if you are not a blessed.
Your selfishness is your self emptiness.
Ubinafsi wako ni kuwa tupu kwako mwenyewe.
Yaani kama wewe ni binafsi, kila kitu unachowaza watoto wangu.
If you are selfish, whatever you think about my children, everything, my mother, my sister, my friend, so and so.
Nisikilize vizuri. Kila kitu unachowaza mama yangu, dada yangu, rafiki yangu. Hamna siku umewaza taifa langu, maskini hawa.
No day you think about my nation. These poor people, kila wakati, my child, my husband.
Every time mtoto wangu, mume wangu, shangazi yangu.
No.
Haujawahi ondoa angu katika mahitaji yako.
You have never removed my in your vocabulary.
Angu hujawahi kuiondoa. You are always angu, angu, angu.
You have never minus it. Always my.
Nikuhakikishie utaziona baraka za Mungu.
I want to assure you, you will not see the blessings of God.
Kuna aina ya baraka za Mungu inawatafuta watu waliobeba agenda juu ya watu wengine.
There are certain blessings of God. They seek people with the agenda of God.
Hapa ndo mahali tunamwambia Mungu ya kwamba ukinibariki maskini watakula, wayatima watakula, wajane watakula.
If you tell God, if you bless the poor, will eat. The orphans will eat. Will eat. The widows will eat.
Kumbuka yeye Mungu naye ni baba wa yatima, ni mume wa wajane.
Remember, God, the father of the orphans, is the husband of the widows.
Kwa tafsiri nyingine unawaza nani wa kumbariki ili wajane wale, atakuwaza wewe kwanza. There are dimensions if you want to see the greatest blessings of the Lord.
Baraka za Mungu. Kuna viwango ukitaka kupata baraka za Mungu lazima uvunje mipaka ya kwangu, akwangu, akwangu.
Break the boundaries of my.